Hello, you are watching VEUSHLY TV na leo tuko mtaani. Kuna hii story imekuwa ikitokea ya wenye walikuwa waathiriwa lakini sasa hii wana recover from drug abuse, na tuko na mmojawapo hapa atakuwa anatuelezea what's happening sasa hii juu kuna issue yenye inaendelea. So kindly keep watching. Mambo, uko aje?
Poa sana, niko poa.
Hebu let's go direct to the point, tuambie nini inatokea kwa hii area.
Actually sasa wanataka kuondoa hii methadone, waiondoe kabisa hapa, tuwe hatukunywi hapa, wanataka kutupeleka sehemu zingine. So far kule kwenye wanataka kutupeleka, sisi ambao tunatumia hiyo methadone tunaona ni mbali kwa kulingana na kipato chetu na mahali tunapokaa na penye inapelekwa very far, hatutaweza kumiliki usafiri.
Kwa mtu ambaye haelewi, yani hii center ni ya nini na sasa hii imetokea nini?
Okay, hii center ni DIC inayopeana methadone kwa mtu ambaye alikuwa anatumia madawa ya kulevya, sasa hii anatumia methadone. Hapo ndo kunatolewa hiyo methadone.
Oh.
Yeah.
Methadone ni dawa ambayo inamsaidia kurecover from drugs.
Yeah. So now hiyo therapy inayoendelea wanataka kuicancel. That's why ndo kuna hiyo vurugu inaendelea. The reason hawajasema ni nini, actually hawajatuita sisi ambao tunatumia hizi vitu, watuambie tunataka kuondoa hii methadone because ABCD. Hapo hatuna information, tunafanya kusikia kwa watu tu fununu fununu, mpaka saa hii wametuletea askari wako pale ndani, na hizo rumors zenye tunasikia kwamba inataka kuondolewa, wanasema ni sababu ya hii maeneo. Lakini cha kushangaza hawaleti askari huko maeneo, wanaleta hospitali kule. Yeah. Kwetu imekuwa kama mshangao. That's why tulikuwa tunataka kucall maandamano kwa swala hilo, na hiyo ndo kitu ina happen saa hii hapa Kisauni Mat Clinic.
Oh, so tuseme jana ndo maskari walikuja mkaambiwa mtoke, maybe hamkuuliza sababu ilikuwa gani, mnatolewa kwa sababu gani na mnapelekwa wapi? Kwa nini mnapelekwa kwenye mliambiwa mnapelekwa?
Okay, kwa hapo hatukutolewa hati kufukuzwa, hawajatufukuza, isipokuwa walivyokuja tulivyoona au blue uniforms wamekaa hapo ndani, tulijaribu kuulizana ni nini happening mpaka tuletewa askari, ndo tukapata hiyo fluency ya hiyo kwamba kunataka kuondolewa hiyo Mat Clinic, na mtu wa kumuuliza sisi wenyewe actually hatujui ni nani, sababu hii DIC toka ilivyoanza funguliwa Coast General ndo ije hapa, hatujajua mwenye tunaweza fata tuulize. We know that hii ililetwa na UNDC ikawa handover to Mombasa County, lakini once tunapotaka kujua ukweli hapo huwa tunazibwa. Tunazibwa aje? Hawa madaktari ndo wa karibu wetu, lakini hawa madaktari kwanza ndo watu ambao wanatuona sisi wabaya. That's why wanachukua hizo information vibaya wanapeleka juu. Sasa hiyo question umeniuliza, hatukuuliza tukajua ni nini inaendelea. Tuliuliza hao madaktari na hakuna anything walichotuambia. Walituambia tu serikali itakuja tujibu. Nani serikali? Mimi mwenyewe nikimuuliza Daktari Chome hilo swali, kuna daktari hapo ambaye anasimamia upande wa methadone anaitwa Dr. Chome. He's not longer friends with anyone hapo. Ye yuko very harsh na kila client, na always mtumiaji ma drugs kama zile, unapokuwa harsh na yeye, yeye anakuwa harsh zaidi ya wewe. Hakuna venye mnaweza elewana, cause yeye always huwa anajiona tu ametengwa. So Chome alitueleza kwamba tutakujambwa na serikali, na sasa hivi tunaona serikali iko ndani ya DIC, tunajua basi ndio hivyo DIC inaondolewa. So question yetu ni hata ikiondolewa hapa tutaimpata vipi huko?
Na mliambiwa ama mlisikia hizo rumors mnatolewa hapa mpeleke wapi exactly? Na maybe inamuaffect aje huku kwenda huko?
Mara ya kwanza tuliambiwa inaenda King'orani. After hapo King'orani ilikuwa ishajengwa, bado tu watu Waende mpaka tulikuwa tushaanza tengwa watu wa town na watu wa huku Kisauni.
Mm.
Kisha tukajasikia rumors nyingine kwamba imekataliwa huko, oh, wamesema hatuwezi enda huko, community imekataa because of our behaviors.
Mm.
Na ndo ikaishia hivyo hivyo. Saa hii imekuja tena hili swala la kuwa inaondolewa kabisa hapa, si kwamba hati tutapunguzwa, inaondolewa.
Mm. Mm. Mm.
Na deadline ilikuwa ni leo tarehe nani, siku ya Jumamosi, it was tarehe 28.
Mm. Mm.
Leo ndo ilikuwa 28 mwisho ya hii.
So inaondolewa kabisa, haipeleki place ingine.
No, hapa ilikuwa inaondolewa. So kwenye tunatakana tukakunywa, ilikuwa inasemekanika there was a numbers ambao katika wale watakaotoka hapa, kama utapelekwa mati ya Shimo la Tewa, maybe kule wakirequest watu 20, ni hao hao hii watu 20.
Mm. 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 Mm.
After hiyo namba ikijaa, wewe ukiwa umekosa, basi utarudi maeneo.
Oh. Mm. Mm. So hapa ilikuwa kila mtu anapata.
Hapa hata Washimo walikuwa akija hapa anapata.
Mm.
This is main.
Oh. Oh. Na tuseme ni dawa ambayo ni free, yani kila mtu, hakuna kitu yenye unatoa, hakuna any cost.
Yeah, this is free
Mm.
from UNDC.
Mm.
Hata mimi nikichukuliwa kwa hii methadone
Mm.
sikuitishwa hata shilingi. Na that time nikichukuliwa, I remember nilikuwa kuna food allowance na transport.
Mm. Mm.
Lakini actually mi nina 7 good years natumia hii methadone, sijawahi ona even a food allowance, even a transport ya one, if a day, sijawahi ona.
Mm. Mm. Tuseme wewe umetumia drugs for how long sahi na umerecover for how long?
Nilitumia sahii niko na tuseme 6, yani tuseme naelekea mwaka wa 7.
Kutumia na kurecover?
Yeah. Kurecover mi sahii najiona nimerecover.
Umekaa kwa muda gani hiyo kurecover, kujaribu
Kurecover methadone
Kurecover from drugs.
from drugs to methadone, ama from drugs to methadone niwe no
Mm. Yaani ile kuacha kutumia dawa za kulevya sasa unajaribu kuacha, umekaa kwa muda gani?
kutoka niache ile ya kule maeneo nije huku kwa methadone.
Mm. Mm.
Oh, sahii niko na hiyo miaka 7.
Oh.
Ya toka niachane na ile drug nije kwa methadone.
Mm.
Sahii nina good years, 7 good years.
Na tuseme maybe imekusaidia aje wewe binafsi?
Yeah, imenisaidia nashukuru. Nilikuwa nimedivorce, nimeregesha familia yangu, mavijana wangu wanasoma, na kijana sasa yuko form 3 na mwingine yuko form 2 na mwingine yuko 7 junior.
Mm. Mm.
That time nilikuwa siwezi hiyo fanya sababu nitaenda tafuta pesa ya unga ama nitaangalia bibi na watoto.
Oh. Mm.
Lakini nashukuru hiyo miaka 7 nimeregesha familia yangu
Mm. Mm.
na I thank God nafanya vizuri.
Kwa hiyo tuseme ulikuwa umeachana na familia yako kwa sababu ile kuihudumia kitu kama hiyo ilikuwa ngumu.
Yeah, hutaweza. Yeah.
Ulikuwa una focus tu na maybe kununua drugs, but sasa hii uko sawa.
Yeah. Sasa nashukuru. Si unaona hata nimetoka nikiwa naenda kazini. Sasa nakwambia naenda Kilifi huko.
Mm. Oh.
Naenda piga kazi ya wenyewe na nirudi Mombasa.
Oh, ni vizuri.
Shona. Sasa hebu chukua tu kama mfano, sasa hii naenda Kilifi.
Mm.
Mfano nimepelekwa Mwakirunge na pengine nataka na niende Kilifi kazi. Nitaweza kweli kutoka Nyali Links Road niende Mwakirunge nikanywe dawa tena niende Kilifi?
Mm. Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu.
Eh? Hata hapo, hata hiyo serikali yenyewe hapo imefikiria kitu gani kweli hata itaki kutuondoa hapo? Hata mimi ambaye nimechoma akili yangu na madrugs sifikirii, sina maana kweli.
Mm.
Yule alifikiria kitu kama hicho, alikuwa anafikiria sisi ni wanadamu ama ni wanyama?
Mm.
Cause hiyo maana ya kuleta hii methadone hapa si sababu ya kuwa walikuwa wanataka tusafishike, turudi a human rights, human being vile anavyotakiwa.
Mm.
Sasa hii tumeconsider na wao, tumekubali kunywa methadone, tumetulia, wanataka tena kutuondoa, na hii iko na addiction.
Mm.
Hiyo miaka 7 nimekunywa mimi, sasa hii nikitaka kutokana na hii siwezi toka tu pap kama hivyo venye wanasema wanaweza achisha watu ghafla.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni kunionyesha nirudi maeneo, na ndo wanaregesha tena uhalifu, na ndo uhalifu utakuwa mwingi hata kushinda huu wanaosema hapa kuna uhalifu.
Mm.
Hiyo percentage ya watu wanaokunywa methadone pale sahii iko more than 1000 ama 2000 hapo sisi tunakunywa methadone, na wale waliokule nje ambao bado ni active used bado ni wingi sana.
Mm.
Sasa leo hii hawa zaidi ya 2000 uwakatishe warudi kule mtaani wakashikane na wale ambao wako kule mtaani, wewe unafikiria hilo genge litakuwa kiasi gani?
Mm. Mm.
Na kuna wengine ambao hata hawavuti hizi vitu na wako kwenye magenge.
Itakuwa kubwa. Mm.
Wewe unafikiria hii dunia hii Mombasa itakuwa aje?
Mbaya. Tuseme wewe ulikuwa unatumia dawa gani yenye ulikuwa umezoea sana kutumia, na pia utuambie maoni yako kwa serikali ama kwa mtu mwenye anakutazama pia.
Mimi nilikuwa nikitumia white craze, unga ni heroin.
Oh, heroin.
Yeah. Iko na majina mingi huku Coast, hata Nairobi, yani iko na majina mingi, lakini ile normal name tu ambao hata yoyote anaweza elewa tunaita tu unga. Yeah. So hiyo nilikuwa nikitumia, na mimi nilikuwa mtu wa kuinject. That's why nina uchungu nikisikia hii methadone inaondolewa.
Maybe ilikuwa affect in such a way that maybe unaingia kwa wizi, kuibia watu, nini.
Yeah, si mimi sikuwahi kuwa mwizi, nashukuru.
Mm.
I was struggling with my job, lakini ingelizidi maybe ningeliingia kwa uwizi.
Mm. Mm. Mm.
Manake hakuna venye unaweza jimudu, hata hiyo kazi huenda unaiharibu mwishowe.
Mm.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anakutazama unamwambia nini na serikali pia?
Mimi ningelianza na serikali.
Mm.
Serikali jaribu kudumisha hii methadone. Ina ubora sana kwa mtu ambaye anataka kujinasua kutoka kwa matumizi ya unga. Na mwenye hajawahi tumia unga, mimi ningelimshauri tena awe mbali sana na hiyo kitu inayoitwa unga.
Mm.
Hii ujinga kujidanganya, sijui oh, ati wacha nitumie nipate nguvu za kwenda tafuta warembo, sijui nguvu za kwenda tafuta kushika uizi, sijui nini. Hiyo una waste bro, hiyo una waste for real, una waste.
Mm.
Kimimi ningelisema hapo achana napo, hiyo is not a good way.
Mm.
Serikali ileteni kwa wingi hiyo methadone, msikatishe.
Mm.
My name is Ibrahim Ngala Gandhi Orkilian. I'm a client wa MAT K322 MAT number. Kuna issues zimeraise yani hapa so far ambazo zimetufanya so tensious yani. Kama siku ya leo ambayo tunaongea exactly right now at the moment, just less than 50 meters from where we are, kuna gari imejaa polisi, they are armed to the tooth and they are just meters from our facility. And the thing is, tumegurishwa from this facility na tumeambiwa kwamba meetings happened. Those meetings happened bila sisi kuhusishwa. Those meetings happened bila wakilishi wetu sisi kuhusishwa. So what kind of meetings were those walifanya waka make resolutions on their own, then at the end of the day tunaambiwa we are moving from this facility either to Likoni or to Shimo la Tewa. For starters, yani just imagine ile maisha ambayo twapitia tu tayari. Si tutatoka katika maisha magumu, maisha ya crime. Yani hakuna kitu, hiyo drug menace hakuna mtu haijui all over this world. Sasa ile facility si tumeiona kama yani a savior. That's why yani we feel so terrible yani to an extent that hata sijui yani I'm losing words yani, lakini mi ningependelea hivi before things get out of hand. Personally, mimi kama mimi ningependa sana yani huu ujumbe umfikie our former governor 001, please. Huu ujumbe nautuma kwako directly. This is the second time mheshimiwa, please, we need a sitting with you. We need a hearing with you. You are the one who's going to give us the way forward. Kwa nini? Kuna placard pale ndani ina read, wewe ndio patron wetu. You are the one who opened this facility for us. And you are still in government. You are now a minister, sir. Your Honor, tafadhali, ni sisi wale wale vijana wako wa Kisauni.
The same same people who gave you your MPship, the same same people who gave you your governorship, and now you are now a minister, hoping to become a president one day. We are still behind you, Joe. Tafadhali, 001, tafadhali. We are on our knees. Sawa, we need you in this. Tafadhali, as our patron. Hilo tu. Alafu lingine, kama kuna mwingine yoyote yule ambaye anaweza kutupatia any kind of support, cause hii ni issue ya mihadarati. Believe me not, once watatuondoa pale kilazima, crime rate ita rise. Watake wasitake, crime rate ita rise. Most of us are going to go back into drugs. We have got no means. Means ni zile zile tu za wizi, yani violence. We don't want to go back to that. Tumejaribu sana yani kujimudu yani mpaka tumefikia pali tuko. We have been here for the last, I think, 10 years. Hakujawahi tokea records zozote za nini na nini. Tunaambiwa we are being moved out of here because of security. So that means ni upande wao umelack, not ours. Security is not mandated on us. They are the government, it's mandated on them. And naamini wanajua wahalifu wote ambao unaoendelea hapa, the culprits ni watu wanajulikana. So hii ni kama uonevu tu ambao tunapitia, yani ni kama discrimination tunapitia, ama pia tungependelea kujua kama sisi former drug users hatuna haki zetu. It's better off we know.
Na tuseme pengine wewe binafsi, pengine yani hapa kufungwa ukweli, hiyo methadone itolewe, umejipangaje yani tuseme kwa akili from yote umepata hii information?
That's when nakwambia it's so chaotic. Hii information on is today. Today is a Saturday, si ndio? Hii information si tumepatiwa around on Wednesday, Tuesday. You can imagine. Wednesday, Tuesday. It's either you go to Likoni or you go to Shimo la Tewa ama Chaani Magongo, I think huko pia wana dispense.
From Magongo. Magongo.
Lakini sasa you can imagine for those 3 days what kind of decision can I make? Yani I cannot make it to Likoni, I cannot make it to Shimo la Tewa. Hata nikisema naenda na mguu, my dear, I'll be there, time itakuwa imeisha. So it makes sense. It's not making any sense. It's just like they're telling us to go back to crime, go back to your drugs. It's just like they're telling us that. Nikawa wanatuambia hivyo tu yani. Whatever they're doing, please, yani tungependa hii issue yani ihusishwe pia hata watu wengine wa kando, because they are doing things secretly kwa sababu wanajua what they are doing is not right. Hiyo mikutano ambayo walienda wakafanya bila kutuhusisha, that is not right. Hiyo mikutano tungehusishwa na sisi pia tukatoa changamoto zetu, at least we could have. Violence is not a means to an end. Dialogue tu, mimi naamini dialogue ina solve a lot of issues. Violence is not a means to an end. Sasa kama wao watu intimidate na mapolisi, sijui kutujazia gari vile, they know us better hapa. Kwanza upande wa violence pia ikibidi mambo hayo, sorry for saying this, lakini ikibidi itabidi, ikibidi itabidi, sorry for saying this, lakini ikibidi itabidi, because hatutakubali, just we won't take it lying down.
But inshallah itakuwa good.
Lakini inshallah kwa uwezo wa Mungu we pray that, because we are not after violence, we don't want any violence, we are just after dialogue. We are just after dialogue. But when push comes to shove, that's it. Lakini we are just after dialogue. Please, tuwaomba sana. We are after dialogue kabla watu move kwa hii facility. Kwanza ilikuwa watupatie enough time, watuorganize a means. Naamini kama wao shirika la UNODC, United Nations on Drugs and Crime, hawezi shindwa kutusupply na sisi na transport kama imebidi sisi tuondolewe kwa hii facility. Sawa, transport inasimama mahali ama they can even open branches in some of these county hospitals.
Wafungue branch za. Yes, that's a good.
So your opinion is hata kama watafunga watoe means zingine za watu kufika kwa place ingine.
Even that, yeah, exactly. Even if they're going to close down this facility, well and good. It's not that we're fighting for this facility ati ni lazima tunywe dawa hapa. No. Tuko tayari hata kama they're going to supply it kwa hizi hospitali za county. Si ziko hospitali za county, they can do that. Na itakuwa imetugawanya namba yetu ambayo tunakuja at one place, itakuwa imetugawanya vizuri sana. Walikoni atakuwa na kunywa Likoni, wa Island atakuwa na kunywa Island, sisi wa Kisauni, wa Bamburi atakuwa na kunywa Bamburi, wa Mwandoni atakuwa na kunywa Mwandoni. Yani because these county hospitals are in every ward.
Same like HIV dispensaries, yes.
Yeah, just like that they watu wa TAB na ARVs, how they take the medicines. The same can happen to us.
Everywhere they are free.
Na itakuwa very very applicable because idadi ya watu itakuwa wamepunguza idadi ya watu ambao wana move to one place in one day.
Salam, salam.
Itakuwa wamewagawanya vizuri sana, yani hakutakuwa na sababu yoyote ya ku raise any concerns za security wala nini wala nini. Na kama pengine pejapo kungekuwa kuna jambo lingine that's going on that we don't know, put us in the know.
Yeah.
Put us in the know instead of intimidating us like this. Hii ni stigma. We already stigmatized. Tuko stigmatized tayari vya kutosha. Sasa ukija ukitokea polisi kama vile hivi venye tunaongea right now, they are less than 50 meters from us.
Roho zetu zimeshtuka.
Less than 50 meters from us, from where we are sitting right now. Hatujui wamekuja kwa mpango gani. Tunauliza madaktari wetu, daktari anakujibu kuwa utajibiwa na askari. What does that mean? Huh? Daktari anakuambia utajibiwa na askari. What does that mean? Tukifanya inductions hapa, tulikuwa mimi na yeye daktari wangu, hakukuwa na askari yoyote hapa when we came for this medicine, na tukifanya hizo inductions or reinductions. Lakini sasa unamuuliza mtu swali, anakujibu anakuambia utaongea na serikali. What does that mean? Si ni kuwa wametusaliti tu. Wao kwa county wako ndani, they're getting paid. They're getting their pay. That's why they don't care for us. They're getting their pay very well. Hakuna jambo lolote linalozuia. Hata kama wataondolewa hapa, they're going to be reposted. That's why sio kitu kwao kwetu, yani hawatushauri kitu chochote yani cha maana yani so far.
Yes, labda
So please tafadhalini, yani huu ujio wenu tumeushukuru sana for giving us a hearing, na tuwaomba yani just put more efforts, get this message out there, get this message out there, because
Mungu atatusaidia inshallah. Okay, labda mimi nikiongezea,
I'll talk with you after this, lakini I would just wish that you get this message out there and emphasize on kuwa tunalia na the former governor Ali Hassan Joho.
Okay, sawa, asante.
We need a sitting with him, please. Tunamuomba kama yeye ndo patron wetu, let him not forget that. Sawa, we know he's a minister now, he's very much committed, but he can. We truly believe that, Your Honor, you can spare a moment for us. Ni sisi wale wale vijana wako, wale wale vijana wako tuliokutia ubungeni na tukakutia tena kwenye ugavana mpaka sasa.
labda naweza kaa na maswali.
Inshallah kwa uwezo wa Mungu wewe ni waziri, na kwa uwezo wa Mungu inshallah hata pia vice president utakalia kwa uwezo wa Mungu. We need a hearing with you, Your Honor, please.
Okay, labda mi kwa majina naitwa Kaswar. Yes, na pia natumia methadone. Sasa hii niko na 10 good years, miaka 10, na hii methadone kusema kweli imetujenga miaka 10 saa hii, miaka 10 saa hii tuko hapa na maisha yetu mengi tumeyaweka high risk tuseme, kwa sababu miaka 10 hiyo tumekuja, tumetoka Makadara tukakuja hapa Kisauni, ikazaa Shimo la Tewa, ikazaa Magongo, ikazaa Kwale for hapa kwa Kisauni Mart.
Dakika moja.
So miaka 10 hiyo twashukuru Mungu sana kwa methadone imetusaidia pakubwa. Kwanza imepunguza crime. Kitu cha pili imepunguza mambo na maradhi labda na HIV, TB, hata kuzaa watoto wanne nikiwa hapa methadone, ya? Nimepata kurudisha uhusiano na family, Tumeleta uhusiano na jamii, unaona.
Familia.
Na saa hii kitu ambacho tunataka ni pia tuendelee mbele, tuweze sasa kukimbilia nini, labda kwa miradi tuweze kufanya kazi, unaona.
That's what we are thinking of.
Yes. So but hizi siku mbili za nyuma, I think Thursday, yeah, or Tuesday on yes.
It was on Tuesday or Wednesday?
So hizi siku mbili za nyuma tumekuja tukaamka tuambiwa mtaandika majina, Sunday ni mwisho, Jumatatu mtakwenda Magongo au mtakwenda Mtwapa.
Mm.
Kusema kweli roho zetu
Just out of nowhere, out of the blue, yani.
kifupi roho yetu imepasuka pap, hatujui tutaanza wapi, kwa sababu kuna mimi mwenyewe naishi town, natoka town mpaka hapa natumia 50 bob, kwa kurudi tena ni 50 bob. Nikaamua nikaona napoteza fare, alafu niko na mke wangu pia anakunywa hiyo hiyo methadone, ushaona? So nikaona wacha ni rent hapa hapa Kisauni ili kuwe rahisi, kwa sababu hatuna makazi, siwezi afford 300 400 per day tu kuja na kwenda, unaona eh?
Ndio ikuwe rahisi.
Sasa hiyo kutuambia itaondoshwa, kusema kweli totally mpaka sasa tumekonfusika kabisa, unaona.
Tuko flabbergasted mpaka sasa hivi.
Na kitu ambacho kinatakikaniwa ilikuwa hii mat sahi imejaza watu, wanasema reason yao tuko ni wingi. Sasa ikiwa ni wingi, nani alijaza hao watu?
Sio ambao wamefanya inductions.
Tunajiuliza ne? Na ikiwa ni wingi, basi washirikiane na Abdulswamad gavana wetu na makansela na ma MP ili waweze kufungua au hata kama waweze kufungua kliniki moja huko town, ili watu wa Likoni na watu wa town waweze kunywa huko dawa hiyo tayari, maanake tuko chini ya watu 3,000, sio 2,000, 1,000 wakitoka Likoni, 1,000 wengine wakitoka town, hapa patabakia watu kidogo, unaona eh?
Mm.
So itakuwa rahisi, yes, Lakini mtuambie twafunga hapa, akili yetu itakorogeka.
It makes sense, itaavoidisha mambo mingi.
Kwa majina Rahma Muhammad, mraibu, naendelea kupata nafuu. We get shock cause tunaambiwa hii facility hapa inaenda kufungwa, na hii facility kufungwa hapa kwenda Mtwapa kule it's a lot of money mama, sawa, inatukosa sasa kutoka hapa mpaka kwenda Mtwapa, sawa, ni 150.
Mm. Mm.
Mimi niko na mtoto yule namsomesha kwa shule, salary mwisho wa mwezi mimi nalipa 5500. Leo hii najihini kula mimi mwanangu asome, najua tuko hapa, hata kama ni idea mingi wameamua venye wao watadecided wao wakubwa huko kwenye parliament zao, kisisi waraibu, yani tutajita watengwa, yani they let us down really.
Mm.
Wanafaa tuangalie sisi wengine, kuna ambao ni si sote hapa wenye wanaokunywa dawa wako na mental illness.
Mm.
Kuna wengine wanajielewa na wengine pia, kuna mwingine anachukua dawa zake sijui za what what what, I can't mention those name, lakini wakubwa wenyewe wanajua, sawa.
Mm. Mm.
Ama I mention kuna tuberculosis, HIV, hepatitis, sawa. Leo hii hapa sisi tunaambiwa leo ndo ilikuwa inasemekana, si leo ndo 28 ilikuwa inasemekana leo ndo mwisho.
Mm.
Hasa leo ndo mwisho, kesho sisi tutakwenda wapi? Sawa, na hiyo kwenda huko mahali ni shida kwetu sisi. Wao kama viongozi walivyojitolea kutuletea hii dawa iwe tiba kwetu, ni watusaidie pia, wajue venye wata handle off, maybe wanunue kama ni buses au sio za kuchukua wenye wanaenda Likoni.
Mm. Mm.
Walikoni kwanza watabaki Likoni, watakuwa wavuke hata feri, sawa. Wa town waangaliliwe, sawa, maybe ni place kama pale, maybe reach out, sawa, ama popote wataamua wao mahali watafungua pia ka facility, wa town wakuwe town, wa Kisauni wakuwe Kisauni, wa Mtwapa wakuwe wa Mtwapa.
Mm.
Inatupa headache.
Na maybe message yako kwa viongozi ni gani?
Mimi message yangu kwa viongozi, ningeomba viongozi waangalie hili neno na walizingatie, manake hii ni serious issue.
Kamera.
Mimi nilipoanza hii program niliambiwa na kunywa hii dawa kwa miaka 2. Nimekunywa hii dawa kwa miaka sasa miaka 10. Alafu leo hivi mtu ambaye mtupeleke kule kule kule, tulikuwa tuishi town, nimetoka town nimekuja Kisauni. Kisauni sasa hii tena Mtwapa. It's causes. Nyinyi kama viongozi huko mlipo muangalia, naona na imani tuangalieni sisi